Hello, hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Kwa mara nyingine tena tumekutana na leo tunakuja na kitu kingine kipya. Tunakuja na kitabu ambacho kimeandikwa na Mike Evans ambacho kinasema How to Pass Your Exams. Kuna secret mbalimbali ambazo zimefichwa mahala hapa, jinsi gani unaweza kufaulu mitihani yako kama ni mwanafunzi wa O level, I level, college hata university. Kuna secret kadhaa ambazo ukizifuata taratibu zinaweza zikakutengenezea mwanga na ukafaulu kwa kiwango ambacho wewe binafsi hukukitarajia. Kama ni mara yako ya kwanza, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment, na tutaenda kuanza kwa kuangalia hii topic moja ambayo inasema what examiners want, kwamba wale watunzi wa mitihani ni vitu gani wanavitaka. Kama mwalimu anatunga mtihani fulani, kama lecturer anatunga mtihani fulani, kama baraza fulani la mitihani labda linatunga, basi linalenga kitu gani? Ukishajua target ambayo wenyewe wanakuwa wamekilenga, ndio pale sasa unajua ni wapi usome, kitu gani uache, na nikuhakikishie kwamba kuna vitu vingi viko katika hii topic ambavyo wewe mwenyewe utashangaa. Nikuomba usiskip wala usiruke wala usikate, twende pamoja mpaka mwisho. Karibu sana, nikuhakikishie kwamba hautajutia MB zako wala dakika ambazo utazitumia mahala hapa. Karibu sana sana sana. Okay, sasa twende tuanze kwamba what examiners want, ndio hiki ambacho tunakitarget kwamba watunzi wa mitihani wanataka nini sasa kwa mwanafunzi ufanye kitu gani eh? Kwanza kabla tujaanza, tuanze kwa kutazama kwamba tunaangalia zile examiner reports, kwamba kuna examiners report, ile ripoti inayotolewa na wale wasahishaji, watunzi wa mitihani, wanatoa ripoti baada ya kusahisha mtihani, wanaona makosa mbalimbali. Miongoni mwa makosa wanasema kwamba many student did not read the instruction, yaani wanafunzi hawasomi maelekezo. Hilo ni jambo ambalo nalibaini at the end of the question paper, kwamba katika yule mtihani juu pale wanafunzi hawasomi maelekezo. Sasa bila kusoma maelekezo kitu gani kinatokea? Some answered fewer, baadhi wanajibu maswali machache than required, yani wanajibu maswali machache kuliko vile wanavyokuwa wameulizwa, na baadhi wanajibu maswali mengi zaidi, na wengine wanashindwa kujibu maswali kabisa. Some fail to answer the required number from each section. Katika kila section kuna namba fulani inabidi uzifanye, watu wanajibu zaidi au hawajibu kabisa. Hayo ni makosa baadhi. Lakini namba mbili wanasema students did not read the question carefully enough, kwamba baadhi ya wanafunzi wanasoma tu na palaza palaza. Sasa kama ni miongoni mwao, hiyo ni sababu nyingine ya kufanya uferi. Nyingine wanaoibaini ni kwamba student did not take careful note of the verb, hawachukui ule umakini wa verbs zile ambazo zinakuwa katika maswali in the question. Kuna terminology zile kwa in the question which told them what to do. For example, unaambiwa assess, unaambiwa compare, unaambiwa describe, argue au unaambiwa list. Hii ni baadhi ya vitu ambavyo wanafunzi wengi wanashindwa kuvielewa, yani wanapita hawawi makini navyo. Kwa unakuta mtu ana compare baada ya kuassess. Number 4, walichokigundua katika ripoti ya examiner wanasema student did not plan their answers, kwamba baadhi ya wanafunzi hawana plan, mtu anajibu tu randomly. Lakini namba 5 wanasema students did not what? Did not manage their time, na nimetoa jinsi ya kumanage muda. Wanafunzi hawamanage time effectively, na kinachotokea sasa nini? Wanashindwa kumaliza maswali. Hizi ni baadhi kutokana na kile kitabu cha Bwana Mike, nimezibaini kwamba zipo katika ile chapter ya pili kwamba wanafunzi did not manage the time. Sasa nini? So what do they want? Sasa tuwatazame sasa ni kitu gani ambacho wenyewe wanataka. Cha kwanza ambacho watunzi wa mitihani wanataka, they want you to pass. Yaani hilo ndio lengo la kwanza, wanatunga ili wewe ufaulu. Hakuna mtu anayekaa na kuandaa meza ili tu anapokuwa anasahisha aweke makosa. No, analenga mwanafunzi afaulu. Angalia, the marking process is all about awarding. Ile kusahisha ni kuzawadia marks, is awarding marks. So you need to know. Kwa hiyo unahitajika wewe kujua how to take, unajua advantage. Lazima uwe ujue jinsi gani, kama ni kuzawadiwa, basi lazima ujue jinsi gani ya kucheza na hizi fursa. This present your answer in a clear, lazima present your answer in a clear, logical pamoja na ile easy to read. Lazima easy to read. Hiyo ni miongoni mwa mbinu ambazo wenyewe wanataka. Lakini jambo la pili, they want you to do what?
Our examiner, they want you to do what is asked. Baadhi ya wanafunzi wengi wanajibu vile wanavyojua wao. Sasa kama wewe ni mtahiniwa mwanafunzi, lazima ujue kwamba unahitajika kujibu kila ambacho unaulizwa. Akwambia read the instruction on the question paper. Cha kwanza lazima usome kila ambacho usome maelekezo carefully. Ukishasoma yale maelekezo, maana yake atakupa mwanga ni kitu gani ufanye, ni kitu gani usifanye. Na hilo ndilo wale watunzi wanataka. They want you to pass. Wanataka kwanza ufaulu, lakini pia ufanye kila ambacho umekuuliza. Namba tatu, they want you to follow the instruction. Mbali ya kufanya kile ambacho umeulizwa, wanataka ufuate maelekezo. Mtihani unatungwa kwa ajili ya maelekezo. Unajua unavijua vitu vingi. It is vital to ensure that you know. Lazima uhakikishe unajua hivi vitu. Kwa mfano namba moja tunasema how many questions? Yes, how many questions to answer. Lazima unajua ni maswali mangapi unatakiwa kujibu. Whether any are comparison, lazima kuna ile compulsory, sorry. Lakini if any question paper is divided into sections, lazima ujue kama je, ili paper limedividiwa katika section ngapi, how many sections, how many you must answer from each section, lazima ujue. So tuangalie part 2 inayofuata. Asante kwa kuwa pamoja nami.